Assalamu alaikum warahmatullahi, mie mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV. Habari chipatire kutokeana kwidi kahoti da Dadaab mpaka kahoti da Ifo Hagardera Degahale, kwamba mkutano wikalwe mndani mwe Nairobi mndani wamuzi mbwani kwamba wagamba angalau wa Somali Bantu kwamba watulie mndani mwidi kahoti na wakawirwe mahali kwa kwigala igaluke Australia, Canada, Sweden na wegalwe vihi, lakini uamuzi mbwani serikali ya Somalia kagamba kwamba chuwe hachikudaha kupokea wakimbizi kwanzia hausevino, kwa sababu mbwani chinapokea mkimbizi au china nao hausevino ba, yani hachikudaha kwamba yani kuwatoza male nchindedi wananchi wa Somalia, lakini awantu idadi ya wantu ineza kuno naona mbwani ugomvi na ugalukevia. Nsawa kwa mtangazaji wetu wa mwandishi wa habari Salim Mnongerwa emndani mwi Nairobi, ni yeye kwamba akutane na wakubwa wa UNHCR nyingi nandodono na chimwingeni baada nauya bereki. Mie mtangazaji wenyu Roma Malambo wa Zigula TV. Hata nafti kawara nafti maana ama idafase ama idawe.
Sana
Sinyamiro naga. Ewi.
Lafta maana lafta.
Siwa beregi kaidi kwamba changa chimtegereze Salim ivo atamke kwa mnomo wake ni yeye nemndani mwi Nairobi Kenya kwa wengi na wadodo wose wantu wabwirane umo wekale mpaka siku 12 mndani mwe Nairobi kwe mikutano hiyo sababu yedika hoti kuinulwa kwake. Hebu na chimtegerezeni Salim iyo akunga achigambire.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ni mie mtangazaji wenyu Salimu Mnongero Ramazani, Zigula TV. Habari chipatire jero no Wabantu walawire izi kampi zose mbili Kakuma and Dadaab, no ambapo we Nairobi hano wakushirina UN OCHA ambapo kuhusu kuvuza Somalia ikahoti ambapo chirino ripotino nkulava ya katatu kuhusu izi kahoti kuvuza kwao chionana UN OCHA today. Jero chionana UN OCHA ambapo UN OCHA kagambani chuwe kaneva mlonga hivyo amba mchinga habari hizo hakuna kuvuza Somalia male, especially Bantu people, because isi zao ama nyumba zao ama honde zao zose zitozigwa wata nrevu wata nrevu. So juu na chini na chijamanya UN OCHA ivalongire juu na chini na chijamanya ivana chile kujamanya wapate resettlement ama ka isi katatu igulke me Africa mise me Europe. So hiyo nacho habari ya chingire jeronio. Mie mtangazio nyu Salimu Mnongerwa akumnongerani Kenya, especially currently akumingani habari zikulagala me Nairobi.
Stories as well, life stories. So we definitely do listen. Yeah, this is very, very interesting for us, very eye-opening. As in our program, we will have to follow up because we always ask our partners, the institutions that we fund, the UN, the NGOs, you focus on the most vulnerable, okay, to get the money.
We know that.
So this is in a way, again, I mean, we are not saying what is true and what is not true, but we listen, and it certainly gives for us extra motivation process as well. We have indications from UNHCR that there's actually an increase in numbers. I think it's very much an evolving situation.
Midab kala sooca meesha yaalla ayaa waddankiina yaallaa.
And why I was saying this, and the same existing in the refugee camps is still existing in IDP camps in Kismayo.
and Mogadishu.
Hadda waxaa waaye dadkii waddankiina uma noqon karaan, guurana waa la leeyahay.
Now, and the question which comes into my mind always is now, and they have been said, go to your home, volunteer, register to yourselves. And they are fearing what is happening back home.
Annagoo meesha ammaanka isku hadlaynayno waxaan dhahnay ma guurayno mana socono.
And as we are giving confidence to the government of Kenya, we eventually say that we will not move in front of the government representation.
Kenya haddii bisadda ilmaheeda markay qaadayso ilkahay ku qaadaa, sidii bisadaas ilmaheeda u qaadayso. Kenya haddii noo qaada saas nagu geysa Soomaali maogi ma aadaynaan dhahno.
And he has taken a scenario that and a cat, and when it carries its children, it carries onto the mouth. Unless Kenya carries us into the mount and put us there in the border, we will not move.
Dhibka annaga na haysta ayaa kaas ah.
And that's the problem we have.
This.
Again, that the vast majority of inhabitants in the IDP camps, particularly in Hiran, in Bay Bakool, in Shabelle, in Lower Juba, are in fact Bantu Nilotic peoples.
Sababta waxay leedahay dadka labada Jubbo iyo Shabeellooyinka degan waa dad Bantu.
If you look, and I want to follow up with what Hassan, when the militia stops them or the government troops stop them, it doesn't matter because they say you're working with them. You're a spy for the militia, Al-Shabaab, or you're a spy, on the other hand, for the local government. So they, in no case, and guys and gals, tell me if there is a case, but in no case has there been a situation where an individual has been caught in that situation who has gotten out unscathed. The men are thrown in jail. They have to come up with money. We're talking about people in IDP camps. So the situation in the camps in Kismayo is horrific. The camps are set up, and the gatekeepers, as Abdi Yusuf was always talking about, control is our estimate. We all get together, we all talk about this, we try to figure this out. But at this point, we are saying that the failed. Whether they burn the villages and they have to run, or whether there are floods and they have to run, or whether they come in and just tell them they have to be out or they'll be killed, is happening everywhere. And it's happening still to this day, and that's another area where protection is desperately needed, at all levels.
Habari kama hivyo chizivire zitokeane na Nairobi, Kenya, kwa mikutano ya UNHCR kwa mwandishi wetu wa habari Salim Mnongerwa, kwamba kama hivyo chimgambireni angalau baadaye na hona chimnetereni habari za kutokeana kutoka Michigan, kwamba mwandishi wetu wa habari Abdulkadir Musa Mganga ana maelezo gani na chimtegereze naye. Ni mie mtangazaji wenyu Roma Malambo kwa Zigula TV.